Kifagio Bunge Online. Wakati huu ni wakati wa kukuonyesha vile Kenya wanaruka kwa kutoka kwa vile walikuwa wanaweka takataka kitambo, basi wanaruka wakikuja wakiingia ndani ya digital. Na ile dustbin iko latest kabisa, ni dustbin inaweza kusaidia mambo ya harufu kutolewa pale, harufu kutolewa na takataka, basi ile harufu hakuna. Mambo ya inzi kukua zikitembea area ya compound yako, hapo hakuna. Kumbuka wale wasee ni wale wasee ambaye wanajiitanga Kifagio Garbage Collector, wale wasee ni wale wanajiitanga MK Home Services. Wanaingianga pale wakiwa kikosi ya mtu mingi, na ile kikosi ya mtu mingi wanafanyanga kazi ya kufanya usafi kwa ile compound yako. Kumbuka wale wasee wanaweza kutuonyesha hadharani vile kazi inaendanga. Wakati wanafagia ile takataka pale, wanaweka ndani ya karatasi na sasa wanaelekea kuiweka kwa ile dustbin ambaye wanakwambia ndio latest sana, inafaa kukuwa kwa compound wa kila nyumba.
Yes, kwa majina naitwa Martin Mwaniki Kifagio. Jina ingine pia mimi naitangwa MK. Nafikiri huko mtaani kuna watu wa sengine washaiona sticker imeandikwa MK na kuanga mimi. Na bado ni mimi tu naitangwa Luiso, Pata Nyumba Kenya. Nafikiri unaona lebo yetu. Hao watu wote unaona wakiwa hapa, wakiwa wamevaa hiyo lebo, wanawakilisha mimi. Na nawashukuru sana kwa vile tunakuanga timu moja na wao, vile tunasaidiana kufanya kazi pamoja, na vile huwa tunazingatia kutengeneza mazingira ikuwe safi, na wananisaidia sana. Kwa niaba ya vile niko hapa na kwa niaba ya wale hawako hapa, nimesimama mimi mwenyewe ndio nimfundishe tu kidogo kuhusu hii dustbin mnaona iko mbele yetu. Hii dustbin ni mpya sana, na ni mpya sana pia kwa hii nyumba, na ni mpya sana pia kwa macho yenu, si ndio? Tuendelea tukuja na hii ajenda mpya ya kukua tukitengeneza dustbin. Na
Sasa wanaelezewa vile takataka inawekangwa ikiwa kidogo kidogo. Pale tutasalimia nani? Pale kwanza tusalimie wasee wote kijumla, basi tukiona vile wako makini wakiwa wanafundishwa vile dustbin inafanyanga kazi. Huyu mzee wa mboma nakwambia, ikifika ni wakati wa maelezo. Ule mzee anakuanga mzee wa bidii, sababu mzee anawaelezea kweli kweli mpaka ahakikishe kila mtu anaelewa kitu kwa kingine.
karatasi ndiko unachomoa.
Naona pale anaitisa msichana ambaye anajulikana kama Njeri, anamuitisa karatasi na anaitisa karatasi kingine empty. Pale anaelekea sasa kuingia kwa ile dustbin ndogo yenye inatoka kwa nyumba kwako, akikuonyesha vile inafaa kufunikwa, akikuonyesha vile inafaa kuwekwa karatasi ndani yake, ndio ile karatasi wakati katakuwa kamejaa, basi uelekee kuipeleka kwa dustbin kubwa, ndio main. Tunaona mzee wa mboma hasa kuonyesha vile dustbin inafaa kuvalishwa karatasi, na basi anangojea bado uonyeshwe tena vile inawekwa takataka sasa.
Pengine unaweza
Hapo ndipo anakwambia takataka basi ni ya kwako, ile unatoa kwa nyumba. Wakati umetoa diaper unaweka kwa kale karatasi. Next unatoa tu karatasi mzuri sana kwa ukamilifu sana, unatoa karatasi kwa ile kadustbin kako kandao kapale kwa nyumba, unaelekea mpaka kwa dustbin kubwa. Tazama mzee wa mboma, mzee wa mboma anakuonyesha sasa. Ukifika pale unapanda kwa stairs slowly slowly, hata kama ni mnono, hata kama ni mfupi, mambo iko fiti kabisa.
ati mpaka siku 5 iishe ama siku 4.
Anawaelezea ati takataka si lazima basi ungojee ijae sana kwako kwa nyumba. Kwa hivyo uko na uwezo wa kupewa karatasi, lakini wewe nawe uongezee ukuwe na kadustbin kengine kako kandogo kwa nyumba, na kale kadustbin basi ndiko kana kusaidia sana kustoa takataka kwa siku 2, na basi siku ya tatu basi unaenda unapeleka takataka yako pale kwa dustbin. Hiyo ndio kitu wanaelezewa kwa sasa.
Kwa wale watu walikuwa wametangulia kukua kwa hii nyumba kabla tujenge dustbin, hao ndio nikitaka na wao nione hapo wamejua kulingana na ile mafundisho nimemfundisha kwa siku ya leo. Wanaweza chukua ile takataka yao iko pale.
Nakwambia pale ndipo natazama naona basi watu wamemkubali kabisa kulingana vile amewaelezea. Ndio hao watu sasa wamekubali kuleta takataka kutoka kwa manyumba, na basi hapo nawe anaendelea kuwaelekeza vile ile takataka inafaa kuwa unakuja unapanda kabisa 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 mpaka pale juu. Chunga kuingiza mtoto wewe.
Makofi kidogo.
Yes sir. Naona wale watu wako serious kabisa kusikia vile wameelezewa.
Lazima ile
Kwa TV I say, kumbuka kuna wakati tunakujanga na masomo ni yare yare.
Mganga atuambie kulingana venye amecelebrate kwa hiyo kitu ama venye amechukulia ile dustbin, ameichukulia namna gani. Nafasi ni yake. Mganga, karibu sana.
Asanteni sana. Hii nimeshukuru. Yenye mmetengeneza hapa iko sawa. Sina maoni mengine.
Madam,
Habari zenu? Mmefanya kazi mzuri. Ni vizuri kuweka mazingira kuwa safi. Sina maoni ingine, nashukuru.
asante sana.
Pale nakwambia video naona kama inakaribia kufika mwisho. Basi kumbuka tumekuletea hii video tukiwa ndani ya Team Kifagio Bunge Online.